Katika kutekeleza Sera ya Taifa ya Uvuvi ya mwaka 2015, Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa na mafanikio mengi, lakini naomba niseme kwa uchache mafanikio yafuatayo. Katika mwaka wa 2014/2015 sekta hii ya uvuvi ilikuwa na makusanyo ya maduhuli ya serikali jumla ya pesa shilingi bilioni 15 na milioni 493. Lakini katika mwaka wa 2018/19, kwa maana mwaka wa fedha uliopita, ukusanyaji wa maduhuli ya serikali umeongezeka kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 33. Kwa hivyo tumetoka bilioni 15 tumefika bilioni 33 ndani ya miaka hii minne. Lakini mafanikio yetu ya pili ni kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, ambapo kwa upande wa uvuvi haramu maji baridi kule, kwa maana ya maziwa na mito, tumeupunguza kwa takriban asilimia 75, na kwa upande wa baharini, hasa ule uvuvi wa utumiaji wa milipuko kwa maana mabomu, tumeupunguza kwa zaidi ya asilimia 99. Hongereni sana wadau wote.
Mradi huu unakusudia kuinua eneo hilo kuwa katika kiwango cha kimataifa katika kundi la binadamu na hifadhi hai, yani Man and Biosphere Reserve. Mchakato huu unaratibiwa na shirika la UNESCO kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira chini ya ofisi ya Makamu wa Rais. Uratibu huo utashirikisha wadau mbalimbali zikiwemo sekta za uvuvi, halmashauri za wilaya na wanajamii katika eneo la mradi. Katika ukanda wa Bahari ya Hindi, WWF imekuwa ikishirikiana na serikali, idara na wizara husika kwa kipindi kirefu kuanzia miaka ya 90 ili kunusuru rasilimali za bahari na pwani ili ziweze kuwa na manufaa kwa wanajamii na uchumi wa taifa.
Kuna ushirikishwaji wa kijamii mkubwa hasa kwenye BMUs ambazo zinasaidia sana katika masuala ya ulinzi wa rasilimali za bahari na pwani. Lakini lingine, mafunzo makubwa ambayo yanafanyika kwenye wilaya zetu. Watu wa WWF wamekuwa ni wadau wakubwa katika kushirikiana na serikali na halmashauri zetu kwenye wilaya hizi.
Tumeongezeka katika ufahamu ya usimamiaji wa rasilimali, maana hapo zamani tulikuwa hatuelewi hilo. Sasa hivi tumeligundua kwamba rasilimali zetu za pwani tunataka tuzisimamie vipi. Kwa hiyo kwa sasa tumeshaelewa usimamiaji wake. Pili, vinatuongezea vipato, kwa maana kwamba tunajitambua kwamba hiki kinatakiwa kiwe hivi, hiki kinatakiwa kiwe hivi. Kwa ongezeko la kipato pia tunashukuru.
Miradi hii ni mizuri ambayo kwanza kabisa ni kuweza kuwapa wananchi manufaa ya elimu kuhusu rasilimali za bahari na pwani katika utunzaji na kuzisimamia. Kingine kwamba manufaa yake kwamba kujenga uzoefu katika kutengeneza ama kubuni namna ya usimamizi wa miradi. Mathalan kama sasa hivi Mafia upande wa kijiji cha Banja na Jojo, nao tumeweza kuingia katika uhifadhi ama ufugaji wa pweza. Kwa hiyo nayo hiyo ni moja ya mafanikio ya miradi huu. Na vile vile tunashukuru kwamba kutupa uzoefu kuweza katika mafunzo na warsha mbalimbali kuweza kujenga uzoefu na kuweza kupanua wigo wa fikra na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwashawishi wananchi kuweza jinsi gani rasilimali zilizokuwepo zinaweza zikatoweka zisipatikane kabisa, na zikitunzwa zitaendelea kuwepo kwa faida yetu na kizazi kingine.
Sasa mradi umezinduliwa rasmi.